Pamoja na kwamba Jacqueline Wolper hana uhusiano strong sasa hivi baada ya kuwa ameachana, kama unakumbuka, kuachana na mpenzi wake Brown, na kabla hapo alikuwa na Harmonize. Sasa hivi ni ngumu kujua yupo ana date na nani, lakini hiyo haimaanishi kwamba havutiwi na couples zingine. So ametumia Snapchat kuzitaja couple sita ambazo anazielewa zaidi duniani, na bahati mbaya hakuna hata couple moja ya Tanzania ambayo anaielewa ama ya Afrika, zote ni couple za Marekani. Miongoni mwa couple hizo nitakutajia ambazo amezitaja ni couple ya Gucci Mane na Keyshia Ka'oir. Hii ndio couple moja ambayo anaikubali sana. Couple nyingine ni ya mwanamuziki Ciara pamoja na Russell Wilson. Halafu inayofuatia ni ya Justin Bieber na Hailey Baldwin. Hii ni couple mpya kabisa na ambayo inavuma sana sasa hivi, na kwamba tayari Justin Bieber amekwisha mvalisha pete ya uchumba mrembo wake huyo mpya Hailey Baldwin. Couple nyingine ambayo of course huwezi kwepa kwa watu wengi ni ya Beyonce na Jay-Z. Beyonce na Jay-Z ni couple ambayo inakubalika sana kwa watu wengi sana. Na couple nyingine ambayo anaielewa Jacqueline Wolper ni ya Monica Arnold pamoja na Shannon Brown. Couple ya mwisho ambayo anaielewa Jacqueline Wolper ni ya Jennifer Lopez aka J-Lo pamoja na Alex Rodriguez. Hii ni couple nyingine ambayo Jacqueline anaielewa. Kwa hiyo hizi ndo couple sita ambazo anazielewa: Justin Bieber na Hailey Baldwin, Monica na Shannon Brown, Ciara na Russell Wilson, Beyonce na Jay-Z, Alex Rodriguez pamoja na J-Lo, pamoja na ile ya Gucci Mane pamoja na Keyshia Ka'oir. Wewe ni couple ipi ambayo unaielewa? Itaje hapo chini na niambie kama vipi sababu yake ni nini. Fupi tu, wala usiandike maelezo marefu sana. Couple ipi ambayo unaelewa zaidi? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.